Wenzetu wa zimamoto na vyombo vingine vya usalama kufika kwa wakati. Shida iliyopo kama unavyoona, msongamano, watu wanashindwa kuona ni sehemu gani unaweza kuokoa.
Ndio.
Mimi hapo kuna ndugu zangu ambao wapo, lakini tunaendelea kuwaombea, tuwaombee, pengine jeshi la polisi litafanya chochote.
Pole sana. Pole sana.
Nashukuru kaka.
Naam, ni kama ambavyo unaweza kusikia ni tukio ambalo la kusikitisha kweli kweli. Eneo hili na inasadikika kwamba hapo chini huenda kuna idadi kubwa ya watu ambao walioko hapo. Ingawa baadhi ya wale wachache ambao wameokolewa wanakimbizwa hospitalini. Na ni kwa ajili kwamba mkurugenzi madaktari, jopo la madaktari liko hapa kwa kiasi kikubwa wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili ambao wamefika katika eneo hili. Hiyo ndo hali halisi ambayo unaweza kaona. Wakati mwingine zoezi la uokozi linaathiriwa na msongamano watu walio katika eneo hili. Kwa hiyo inakuwa vigumu kidogo kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Tutajaribu kuweza kuona nini hapa sasa ambacho kilichopo na tutakujuza. Maafisa wa jeshi la polisi wanaendelea. Shughuli
Vita hii inaweza kafa
ni shughuli ambayo inaendelea katika eneo hili wakati zoezi la maokozi likiwa linachukua nafasi yake. Na wakati huu zoezi la maokozi
Sauti
tutajaribu pia tuweze kuzungumza kwa undani wake.
Hebu muelewe, kaeni mbali kwa sababu hali ya pale ni very fragile. Kwa nini tuongeze majeraha? Kwa sababu ikishuka hapo inakuwa tabu.
Kumekuwa na rabsha za hapa na pale ambazo zinajitokeza mtazamaji, na hizi ni kuhusiana na kile ambacho wanatumia wanahabari. Wanaambiwa kule upande wa pili hawatakiwi kufika kutokana na zoezi ambalo linaendelea, na eneo lenyewe limebana, na ukitazama ndivyo ambavyo kama unavyoona mtazamaji. Tutajaribu kuzungumza na baadhi ya wananchi ili kuweza kujua nini hasa ambacho kinaendelea katika eneo hili mtazamaji. Tutajaribu kuzungumza na baadhi ya wananchi ili kuweza kujua wao pia wanasemaje kwa namna ya uhalisia wake. Baadhi ya wananchi walioko hapa, kumekuwa na mabishano na ya hapa na pale. Tutajaribu kuzungumza na baadhi yao. Ndugu kwema, Pole sana kwa tatizo bwana.
Kwema. Asante sana.
Hebu pengine kwa ufupi tujuze, wewe ni mfanyabiashara hapa,
Mimi sio mfanyabiashara isipokuwa ni mtu naosimamia katika mazingira ya
hebu tuambie ilikuwaje?
kwa kweli jambo la kusikitisha sana ndio sasa hivi mimi nimefika muda huu. Maana nimekuwa nimeambiwa kwamba jengo limedondoka. Lakini ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu kuna marafiki zangu wako humu ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi moyo wangu unaumia sana. Wako humu ndani marafiki zangu. Kwa hiyo moyo wangu unaumia sana kwa kweli. Asante sana.
Hao unaowaona ndo baadhi ya manusura ambao waona wameokolewa katika zoezi hilo, wakipelekwa sasa kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Wametolewa katika kifusi na hao wanapelekwa sasa hospitali kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Hao ndo walikuwa chini kabisa kwenye kifusi kama ambavyo unawashuhudia mtazamaji. Na sasa wanaingizwa katika ambulance kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matibabu ama kwenda kuchekiwa afya zao katika hospitali, na hao ndo wanaingizwa humo baada ya kuondoshwa. Hiyo ni jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa hapa na vyombo vya uokozi, jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi, lakini na wananchi ambao wamekuwa wakichukua hatua za hapa na pale. Na hiyo ni ambulance ambayo imewaweka na sasa haraka iwezekanavyo ina kwenda sasa kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao. Tutajaribu kuzungumza na mwenyekiti pia wafanyabiashara. Mwenyekiti kwema, pole sana kwa tatizo.
Kwema kaka. Sasa tunashukuru.
Nini hasa pengine kimetokea?
Ni mapema mno kusema nini kimetokea, lakini kweli jengo limeanguka pale na unaona watu wanavyotolewa, unaona sasa hivi wanavyotoka, watu walikuwa wengi chini, sasa hivi wameanza kutoka. Kwa hiyo ni mapema sana kusema nini kimesababisha, lakini ukweli ni kwamba jengo limeanguka na watu wako ndani.
Asante, pole sana. Huyo ndo hali halisi ambayo inaendelea katika eneo hili. Baadhi ya watu bado watu wapo katika eneo la chini ambalo la kifusi ambao na wanaendelea kutolewa, na wengine ni hawa ambao wanakuja mtazamaji.
Ndio ambapo naam. Naam.
Pole sana mama. Pole pole pole. Pole pole. Pole mama, pole. Mama pole sana. Pole.
Hiyo ndo hali ambayo inaendelea hapa Kariakoo. Hao ni wale watu ambao walikuwa chini ya kifusi wa kiendelea kuokolewa. Ambulance inakuja nyingine.
Jamani, hebu acheni nafasi hapo jamani, acheni nafasi kwa wenzetu.
Baadhi ya wagonjwa wanabebwa kwenye magari ya polisi kwa ajili ya kuwaishwa. Kwa maana kusubiriwa ambulance wanaweza ikachelewa. Kwa hiyo baadhi yao wanapakizwa kwenye magari ya polisi ili baadhi ya wagonjwa wanaingizwa kwenye magari ya polisi kutokana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawaishwa haraka na hatua stahiki zinachukua nafasi yake. Hiyo ni gari la polisi ambalo limebeba wagonjwa kwa sababu kutokana na nimekwambia kuna ambulance nyingi, lakini kutokana na zoezi linaloendelea basi na hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea katika eneo hili mtazamaji. Na mkitazama kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, tajaribu kuzungumza pia na baadhi ya wananchi ili uweze kuona kile ambacho kinaendelea hapa, na tutakuwa hapa mpaka pale ambapo hali itakapokwenda. Mkuu wa wilaya ya Ilala naye Rodrick Mpogolo akiendelea na utaalamu. Naam, bado kuna zoezi linaendelea. Kuna watu wako juu wanaambiwa washuke, wote washuke. Wote wanaambiwa inabidi washuke, walio kwenye gorofa la jirani ambalo wale wote walio kwenye gorofa la jirani wanaambiwa wanapaswa kushuka. Kama ambavyo unaona juu kwenye gorofa la jirani kulikuwa na watu ambao bado wanaendelea. Mkuu
Kumuomba Mungu wenzetu waendelee kutoka. Wewe mshuke. Msijazane kwenye ngazi hapo ndugu zangu, ni hatari. Mnaona mlivyokaa hapo? Shukeni mtawanyike kidogo kwa mbele kule.
Chini huku. Shukeni chini huku ndugu zangu.
Hizo ngazi sio nzuri, ngazi sio nzuri.
Sikilizeni kauli ya mkuu wa mkoa, shukeni.
Hebu tusikilizane hapo. Wote mlio kwenye korido hapo juu, kwenye ngazi, wote shuka chini. Shuka chini hapo juu, kuanzia ngazi mpaka juu hapo. Tunashughulika na jengo hili, madhara yake yatakuja huku juu hapo kwenye korido, wote shukeni. Ngoja, ngoja.
Kamanda wa polisi kanda maalum.
Kuna haja na hawa nao hawa wangetoka kabisa kwa hapo.
Na ndio principle.
Hebu
Naomba tusikilizane. Tusikilizane. Watu wote ambao wako hapo ghorofani, hizo korido, wote shukeni chini kwenye ngazi hapo, wote shuka chini.
Kwa amani.
Magari ya uokozi yanakuja. Hii barabara iwe wazi, wote tokeni hapa na pale juu. Hii barabara
Jamani, nendeni taratibu, nendeni taratibu, msiumizane.
iwe wazi, taratibu tuondoke. Tunataka tufanye kazi na sio kazi ya kupiga picha. Narudia,
Nendeni taratibu, nendeni taratibu.
wote tuondoke, tufanye kazi, tuache kazi ya kupiga picha.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Jumanne Muliro akitoa alert kwamba watu wote walioko maeneo ya karibu ambayo kwenye majengo ya karibu na wanapaswa kuondoka ama kushuka, kwa sababu kuna watu wako kwenye ghorofa za jirani na inatajwa kwamba huenda
Pamoja na jengo hili, wote shuka chini,
alert
kwenye ngazi, kwenye corridor, wote shuka chini.
nyingine imetolewa kwamba wale wote walioko kwenye hizo ngazi na kwenye corridor wote wanapaswa kushuka chini. Ndio hali ambayo inaendelea katika eneo hili, wanaendelea kushuka, na hii yote ni kama sehemu ya tahadhari kutokana na mazingira yalivyo, maana mtetemo wa kushuka. Tutajaribu kuzungumza pia mtetemo wa hicho ambacho kina gari ya alati. Hata hivyo kumekuwa na msongamano mkubwa, na tutajaribu kuzungumza pia na baadhi ya wananchi walioko hapa ili tuweze kujua nini hasa ambacho wanakizungumza mtazamaji, na hasa baadhi ya mashuhuda walioko hapa. Mzee kwema, pole sana bwana.
Kwe mali. Tunashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin Thomas Eugi.
Hebu tuambie nini kilitokea mwanzoni kabisa.
Maana mimi ni askari halmashauri, ila nimekuja kusimamia ulinzi na usalama mkuu.
Okay. Oh.
Yeah.
Pole sana bwana.
Tunashukuru sana.
Naam, huyo ni askari naye akihakikisha kwamba anatimiza majukumu yake ya kiulinzi. Mambo yaweze kwenda sawa, lakini moja kati ya tukio ambalo linasikitisha kweli kweli, unaweza ukasema hivyo, ambalo limetokea katika eneo hili. Tutajaribu kuzungumza na bana Kwema.
Kwema blaza.
Mambo yanaendaje?
Sema kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Jovini.
Unafanya kazi hapa Kariakoo?
Ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje mwanzoni kabisa wakati tukio linatokea?
Kwa upande wangu mimi, kwa tukio kipindi kinatokea, mimi sikuwa katika eneo la tukio, ambapo nilikuwa upande wa pili, nimesikia tu kishindo kinapiga, ndo nikajaribu kuulizia majirani na wenyewe ikawa hamna mtu alikuwa anatambua kilichotokea, ndo kuchukua uamuzi wa kwanza kutoka ofisini kwenda kufika katika eneo la tukio, ndo nikakuta ndo watu wanajaribu kufanya nini, kujaribu kutoa uokozi, nikakuta jengo limeporomoka kutoka chini kwa chini.
Kabla ya hapo pengine kulikuwa na tetesi yoyote kutokana na kimazingira, aina ya jengo, ama mnaweza mkahisi sababu inayohisiwa ni ipi hasa?
Kwa upande wangu mimi sijasikia tetesi yoyote kabla ya tukio kutokea, labda tetesi nimekuja kusikia baadaye kwamba kuna labda ujenzi ulikuwa unaendelea wa kiufundi, ndio. Kwa upande wa underground, kwa upande wa chini ndio kuna ujenzi ya kwamba kulikuwa na mafundi ndio wanajaribu kutengeneza, I mean kwa ujenzi wa jengo hilo.
Kulikuwa na karabati.
Ndio.
Haya bana, nikushukuru na pole sana.
Asante.
Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea mtazamaji, katika eneo hili la Kariakoo ambalo jengo limeanguka na bado wananchi wakiendelea na shughuli. Lakini hapo unaona basi viongozi wa kisiasa na yuko naibu spika hapa bunge. Mheshimiwa naibu spika, heshima yako.
Asante bwana.
Pole sana.
Asante.
Hawa ni wakazi wa jimbo lako na matatizo ya kwetu sote. Unazungumzaje kama neno la faraja kwa kipindi hiki ambacho shughuli inaendelea?
Kwanza tunawapa pole watu wote, lakini mkuu wa mkoa ameshatoa taarifa rasmi ya serikali la tukio hili. Kwa hiyo tuache kwanza vyombo vifanye kazi. Cha kwanza ni kuokoa maisha ya watu, mengine yatakuja baadaye. Tuombe sana.
Asante sana.
Na mkuu wa mkoa ameshatoa taarifa ya serikali, inatosha.